Kuwarudisha wanafunzi shuleni zimeanza kote nchini, huku wazazi katika kaunti za Nairobi, Bungoma, Homa Bay na Makueni wakilalamikia hali ngumu ya kiuchumi pamoja na kupanda kwa bei ya vifaa vya shule. Hali hii imesababisha idadi ndogo ya wanafunzi kurejea shuleni ikilinganishwa na awamu zilizopita. Familia nyingi zinasema kuwa gharama ya juu ya maisha imewalazimisha kufanya maamuzi magumu, huku wakilazimika kuweka kipaumbele kwa mahitaji ya msingi pekee, kuanzia vitabu na vifaa vya shule, sare hadi gharama za usafiri. Wazazi wanasema mzigo wa kifedha umeongezeka pakubwa, baadhi ya wazazi wakilalamikia kuhairisha kurejesha watoto shuleni wakisubiri fedha zaidi, huku wengine wakinunua vifaa kwa awamu kutokana na ukosefu wa pesa.
Fees iko mingi shuleni. Sasa vitabu wazazi hawanunui sana, wanasema wacha waende shule, watarudi kununua baadaye.
Wakati watoka Christmas wachapata pesa mzuri, hasa sana wafanyakazi wa serikali pesa zao wachapata. Sasa kurudisha watoto shule imekuwa ngumu.
Iko chini kabisa, wafanyabiashara kila mtu hauzi. Na kwanga saa hii tuko busy kabisa, tunauza kuuza, lakini soko iko chini kabisa. Sasa we don't know why.
Na tukiachana na taarifa hiyo kuhusiana